Haya. Mimi kwa majina yangu naitwa Joyce Kiria, ni mwanaharakati ambaye ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Haki za Wanawake au kwa kifupi HAWA. Lakini ukija kwa mfano Ummy Mwalimu amekuwa ni waziri nyota kabisa katika kipindi hiki cha awamu ya 5, hasa katika kipindi cha janga la corona. Hakuweza kutetereka na tulimuona usiku na mchana halali na mpaka tumeweza kuvuka na kufika mahali tulipo. Lakini tuna mawaziri wengi kwenye elimu, waziri wa kazi. Kwa kweli tunaona kabisa kwamba sisi kama wanawake, kwanza rais ametuamini na hatujamwangusha, na yeye mwenyewe amekiri hilo. Hivyo basi, rai yangu kwa wanawake, nataka nisisitize, rai yangu kwa wanawake ni kujitokeza kwa wingi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kupata hizi nafasi za uongozi kwenye udiwani na kwenye ubunge. Na tutakapojitokeza kwa wingi, hii itamsaidia hata Mheshimiwa Rais kuweza kuwa na wasaidizi wengi zaidi kina mama ambao ni waaminifu na waadilifu, kama ambavyo tayari nimekushazungumza hapo awali. Kwa hiyo ni waombe wa kina mama tusirudi nyuma, na nasisitiza hivyo kwa sababu Rais Magufuli katika historia ya nchi yetu ameweza kufanikiwa kutengeneza uwanja wa kisiasa, uhuru na haki. Narudia tena, katika historia ya nchi yetu Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuondoa urasimu, kuondoa ile hali ya kwamba ili uweze kuwa kiongozi katika nchi hii ni lazima uwe na historia ya kifalme, uwe ni mtu unayetoka kwenye familia tajiri, uwe ni mtu ambaye unatoka kwenye familia za uongozi, uwe ni mtu mwenye fedha nyingi sana, ndio uweze kuchaguliwa kuwa na nafasi ya kuwakilisha wananchi. Lakini Magufuli ameiondoa hiyo kabisa, hiyo dhana. Hivyo sasa hivi tunaona hata waliojitokeza kutia nia ni wengi sana. Inatoa picha au inatuma message kwamba hali sasa hivi ni rafiki. Ingekuwa si rafiki watu wasingejitokeza. Ukizingatia sasa hivi tumetoka katika hali ya corona, watu wengi hawana fedha. Nadhani ndio ingekuwa ngumu zaidi kama endapo mazingira ya kuchaguana, kupata viongozi yangekuwa kama ya zamani. Watu ndio wangezidi kupotea katika kujitokeza kwa sababu mtu asingekuwa na fedha za kutumia ili kuweza kuchaguliwa au kupata nafasi. Kwa ajili hiyo basi, wanawake tusibaki nyuma. Wengi tulikuwa tunabaki nyuma kwa sababu hatuna fedha, japo tuna uwezo wa kuongoza, na hilo limedhihirishwa na wapambanaji wanawake ambao wamekuwepo kwenye awamu ya 5, kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan, Tulia Ackson na mawaziri wengine wameonyesha, ma DC, ma RC wanawake wameonyesha ushupavu na umahiri wa wanawake. Hivyo safari hii ndio kipindi pekee ambacho wanawake hatutakiwi kukipoteza hata kidogo. Tujitahidi kujitokeza. Tarehe hiyo 14 nenda kachukue fomu, kama ni udiwani, kama ni ubunge, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais katika kuijenga Tanzania. Sasa hivi tayari kabla ya wakati tumefika uchumi wa kati. Ninaamini tutaweza kufika uchumi wa juu zaidi endapo sisi kama wanawake tutachukua wajibu wetu wa kuona kwamba tuna nafasi na tunawajibika kuijenga Tanzania pamoja na huyu kiongozi ambaye kwa kweli ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.